Asante sana. Naona Abdulkadir umenifilisi. Mimi na furaha nyingi sana. Ukiangalia leo ni siku ya sikukuu ambayo ilibidi mtu apumzike na familia yake, lakini akaona nifike kwa watoto wetu. Hawa si watoto wa Bidaya tu, ni watoto wetu wote. Aje washike mkono, awaletee na mahitaji ambayo yako mbele yetu. Nikisimama mimi kama Hidaya peke yangu hatutopata watoto wale tunaowahitaji. Kama nilivyokuambia, kuna watoto wana ndoto za wanasheria, madaktari, mainjinia, kuna warusha ndege. Tukisimama wote wawili na watu tofauti tofauti, tukawashika mkono watoto wetu, tutapata kesho vijana wazuri ambao watakuja kusaidia jamii na taifa kwa ujumla. Nimefurahi sana kakaangu Nasoro kwa kufika kwenye kituo chetu cha Hisani. Hiki ni kituo ambacho kama alivyosema Abdulkadir kinawapa watoto maadili ya kiroho pia. Lakini tunapokea Waislamu, Wakristo. Hawa ni watoto ambao sisi kama wasimamizi tu kuwashika mkono ili kila mtu atimize ndoto zake. Fikiria wewe uko na mtoto wako leo, ukija na kukimbilia leo huyo ana wa kumkimbilia, lakini ukaona mimi nije niwashike mkono watoto wetu. Ni jambo ambalo zuri, hata tukilia isaidii zaidi ya kukuombea dua. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda, akutunze, akujalie umri mrefu wenye baraka pamoja na familia. Lakini na wanajamii ambao wanaona hao watoto wetu wana mahitaji mengi. Hapa tulikokaa tumepanga, tunadaiwa kodi. Toka moja zinatakiwa kodi tunalipa milioni 3 na laki sita. Kuna mahitaji ya shule, kuna mahitaji ya chakula, kuna mahitaji ya matibabu, kuna mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo watoto 86 wapate mahitaji hayo, inabidi mimi nishikwe mkono na kila mtu tupate kuwavusha hao watoto ndoto zao. Sasa hivi tuna level ya form 6 ambao wamefanya mtihani wa form 6. Mmoja wa kike anataka awe architecture au engineer, lakini Abdulkarim anatakiwa awe daktari, na kila mtu ataongea, msikilize naye, nao watatoa shukrani zao. Asanteni sana, Mungu ni mwema, tusikate tamaa. Nimefurahi sana Naso, Mungu akubariki sana.